Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto. Wameamua kuwajibu wale mashabiki waliosema kwamba walioposti video ambazo ni fupi fupi zikimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa amepewa maua yale, na wakasema kwamba Hamisa atakuwa amejinunulia. Sasa imebidi waweke full videos ambazo zikimuonyesha Hamisa safari ilivyoanza mpaka kufikia hatua akapewa yale maua. Si kwamba kanunuliwa, kajinunulia mwenyewe, ila mume wake, mpenzi wake ambaye wanadai kwamba ni raia kutoka Ufaransa, jamaa moja hivi, niga moja hivi makini, ndio limefanya kila kitu na limenunua zawadi kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Unaambiwa yule mwanaume hana ujanja kwa Hamisa Mobetto, hafanyi chochote, hakurupuki, hafurukuti, yani kashakamatika kweli kweli. Yuko razi atoe chochote kwa ajili ya kumfurahisha mwanamke wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Sasa kuna peji moja hapa ya Instagram, mashabiki wa Hamisa Mobetto wameweza kuposti hizo video zikimuonyesha safari ilivyoanza mpaka kufikia Hamisa kupewa zawadi zile. Kwa hiyo wale watu wote mnasema kwamba oh, kajinunulia kajinunulia, basi kuna full videos hapa ambazo tutakuwekea uweze kuziona. Hamisa anapendwa jamani, na yupo happy kweli kweli. Yaani ukisikia Hamisa ana enjoy, but this time ana enjoy kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kitanda kimepambwa kweli kweli, kimepambika. Hamisa, Mungu akupe nini we binti? This time naona umepata kila ambacho ulikuwa unakitaka. Wale kwambia wale kudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Ndio hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto anakipitia. That time analia, yuko na huzuni, mara ameachwa, mara amefanya nini. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapitia wakati wa furaha kweli kweli. Pesa anaipata, endorsement nyingi, mwanaume yupo naye, anaenjoy kweli kweli. Sasa hebu tuangalie kwanza full videos zote ambazo zimeweza kupostiwa na team Hamisa, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya hizo video kwa zimepostiwa. Kama unataka kuangalia, wewe akasema kwamba roho ya kijana wangu Hamisa Mobetto, sema kidali kinaishi jamani, si mnaona hata gym zake, lakini mwanaume wake na Hamisa Mobetto naambiwa ni mtu wa gym gym sana, ni mtu wa gym gym sana. Huyo akaja sema kwamba moyo wangu, roho yangu inaenda mbio sana, nashindwa kuandika vizuri, nimechanganyikiwa kwa furaha. Yaani kifupi ni kwamba Hamisa unaenjoy mwanangu. Wasema itosha kusema sijawahi kupendwa. Hamisa anapendwa jamani. Yaani kila wakati nikimwangalia napata wivu, natamani mimi ndo ningekuwa Hamisa Mobetto. Wasema kwamba umejitafuta, umejipata Hamisa. Mungu aidumishe furaha yako siku zote. Wasema kwamba I'm so emotional, so happy for her, nina furaha sana. Wasema hapa akajipata hii nyau yangu sipendi mamaye, jasho lake baya kweli kweli. Wasema haya maua kwa story niliona Shemdaling wa Taifa akisema Miss lazima atakuwepo, hakika utabiri wangu haujaenda bure. Wasema kwamba she deserve it. Hamisa sasa hivi ana furaha jamani, tuacheni masiara. Wasema kwamba nakapenda hako kadada jamani. Wasema nyie nimependa Hamisa jinsi anavyopendwa. Juma Lokole alisema Wema kaposti maua, basi kuna wengine nao watakuja kuposti, kumbe ndo huyu. Wasema kwamba kweli tumtagi Likiloze aweze kuona na muache mwanamke wetu. Alimchezea tukajua sisi tumepata shemeji, kumbe alikuwa ni mpitaji tu. Sasa kapata mwanaume wa maana, janume la shoka. Yani sasa Hamisa ni kufurahia na kuenjoy tu. Wasema kwamba hii video inaposti kama mara 100 times. Msijinunishe na huyu ni binti yangu wa peke yangu, Mr and Mrs Kevin Ason, Kevin So, anaitwa Kevin So Waxi. Wasema kwamba nikajua hilo ni friji limeoshwa, anakuja kufuta, kumbe anafungua mlango wa kadi, kwa kadi. Kweli Hamisa ana enjoy siku hizi, maisha ndo haya haya. Wasema Wafaransa wanajua kuelezea mapenzi, wanajua kupenda mapenzi yenyewe yenye kumbukumbu nzuri. Enjoy mwanamke wetu Hamisa. Wasema hizi ndo shida, mwanamke unatakiwa upewe na mwanaume tofauti, na hapo achana naye.
Raha naona mimi jamani, Hamisa ndo anapewa raha, lakini mimi raha naona zaidi. Nampenda sana Hamisa. Wasi kwamba nilikuwa nataka nikupigie nikuulize, umeingia TikTok, umeona Hamisa kitu ambacho amefanyiwa? Wasema kwani Hamisa amebeba mimba ama amefanya nini? Mbona zawadi zinazidi kumiminika kila kukicha? Kweli binti yetu anaupiga mwingi this time. Wasema haya walosema kajipambia mwenyewe, sura zimewashuka utafikiri. Wasema kwa hiyo mambo yetu tayari naona sasa hivi ni pambe tu. Furaha yetu ni kuwanyosha hawa kolokolo wote wanakuwa wanamcheka Hamisa. Wasema penzi lenye afya, penzi lenye mvuto, penzi lenye nuru, penzi lisilo na mabakabaka, penzi la maresh. Vijuso msisonye, wenye vipindi mkikucha tumewapa kipindi kichwa cha habari, naombeni mteseke tu. Huyu ndo Hamisa Mobetto, tajiri yetu mwenye pesa zake mjini. Yaani kifupi ni kwamba mtasubiri sana. This time mtalia na kulia na kusaga meno. Sisi tuko hapa hapa tuendelee kuenjoy Aristote. Wanasema kwamba haya bana, acheni tuitwe wajinga. Ukweli ni kwamba haya mambo yana mimi ndo huwa nayapenda. Haya mambo ndo huwa nayapenda. Wanasema kwamba wenye roho mbaya wote niitieni, tuambie kwamba Hamisa ndo wakati wake sasa wa kuenjoy penzi lake. Ndo wakati wake wa kuenjoy penzi lake. Kina Diamond kama nawaona walivyo na kihelehele, wanatamani kulia, wanatamani kujuta kwa nini waliachana na kina Hamisa Mobetto. Mamako ndo alikuponza baba. Mamako ndo alikuponza. Mambo ni mengi kweli kweli jamani. Mimi ni sio mwongeaji sana kama utakapo channel nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe button kama kingine unagusa mara moja, maana kama kumehakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutembea baadaye endapo ja akibless kwa info nyingi zaidi. Chao.